Anaitwa Mariamu. Sasa Mariamu yeye kazi yake alikuwa anakaa katika miguu ba Yesu. Haleluya.
Amen.
Kila siku wakati mahali Yesu anaenda, huyu Mariamu alikuwa anakaa kando kando miguu ya Yesu. Tunasoma Biblia inatuambia kwamba alichukua manukato, mafuta mazuri sana. Huyu ndio Mariamu anayeitwa Mariamu Magdalena, ambaye pia aliamka asubuhi na mapema aende kumpaka Yesu mafuta wakati alikufa. Basi hapa mwanzoni huyu Mariamu alikuwa ni mtu mbaya sana, alikuwa ni mtu mwenye dhambi, alikuwa ni mtu alikuwa anatauliwa. Watu katika kijiji walikuwa wanamsema, lakini siku moja akaamka na mafuta akaenda mahali alisikia Yesu. Kwa maana Yesu alikuwa anaponya watu, alikuwa anaponya magonjwa, alikuwa anaponya hata vilema, alikuwa anaponya na watu wale ambao hawakuwa wanaona, watu wanatembea, watu ambao walikuwa na magonjwa ya ukoma, magonjwa ambayo walikuwa haitibiki, lakini Yesu Kristo alikuwa anaponya. Basi Mariamu siku moja akasikia habari ya Yesu Kristo, akaamka na mafuta akaingia. Na Yesu alikuwa katika nyumba moja ya Wafarisayo wakubwa, akaingia pale na ile mafuta akaanza kumpaka katika miguu yake, na katika mambo ya chozi ambayo alikuwa analia, anampangusa, anamsafisha. Basi akampangusa na nywele yake. Na wale watu ambao walikuwa pale wakaanza kusema, huyu Yesu ndiye anajiita nabii, kama angejua huyu mtu anamgusagusa nywele kina nani, basi angeweza kufanya hiyo, angeweza kumwajiria afanye hivi. Haleluya.
Amen.
Sasa wakati alipokuwa akipita pita, yeye hakuweza kushinda. Huyu Mariamu hakuwacha Yesu, hata watu wanene, hata watu wamseme, hata watu wamkemee, hata watu wamfanye namna gani, alisema Yesu mahali popote ataenda, ataenda na yeye. Mpaka Yesu akamsamea, akamwambia umesamehewa dhambi zako. Kwa maana aliambia wale watu ya kwamba tangu nije hapa hakuna mtu amenibusu, lakini huyu hajaacha kunisafisha mguu. Hakuna mtu amenipa maji nisafishe mguu. Kwa maana wakati ule Yesu alikuwa anatembea, ilikuwa ni vumbi, akiingia mahali mguu imekuwa mchafu, lakini Mariamu alipokuwa anamuona hivyo akaanza kumsafisha na machozi yake miguuni pake. Ndiposa yeye akaweza kuponywa. Alipoponywa hakusita tena, hakuacha. Ndiposa wakati huu Yesu anatembea katika kijiji chao, sio kijiji tu, sasa anaingia hata katika nyumba zake ama nyumba zao. Anaingia pale kuwasalimia, anaingia pale kunena na wao, anaingia pale kuweza kuwaletea ujumbe wa neno la Mungu. Basi alipokuwa akiingia pale, kumbe Martha na dada yake alikuwa anasumbuka na shughuli nyingi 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 nyumbani, anasafisha vyombo, anaosha vitu, anasafisha nyumba, anafanya vitu mbalimbali katika nyumbani, anafanya mambo ya kila kitu, anapiga chakula, kila kitu alikuwa anafanya yeye mwenyewe mpaka akachoka. Alipochoka akaingia kwa Yesu, akamwambia Yesu, huoni vibaya huyu dada yangu anakaa huku katika miguu yako, hakuna kitu anafanya, yeye anakaa tu na mimi nashughulika peke yangu nyumbani. Sasa wageni wamefika wengi, sasa mimi nitaweza hii mambo peke yangu, na dada yangu anataka kunisaidia, anakataa kunisaidia. Yeye kazi yake ni kuja kukaa katika miguu yako. Mwambie kuja nisaidie, kwa maana yeye hakuna kitu anafanya pale, ni kukaa tu.
Na uzembe wake. Mimi sitaki mambo, mimi nataka umwambie huyu Mariamu aache kukaa huko katika miguu yake, akuje anisaidie huko nyumbani. Lakini Yesu akamwambia Martha, Martha, aliongea mara mbili, akamwambia Martha, Martha, unaosumbuka na vitu vingi na kazi nyingi na mambo mengi yamekusumbua, hata hauna nafasi, hauna nafasi kutoka. Wewe kila mara ni kazi, mambo hii unataka hii, ukimaliza unaenda hii, ukitoka hapo unaenda pale, ukitoka pale unaenda pale. Akamwambia huyu Mariamu ama kitu kimoja kinatakiwa, na huyu Mariamu amekichagua, na hakuna mtu ataweza kumpokonya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Mariamu amechagua jambo njema. Mariamu hakuwa anakaa tu, Maria alikuwa anamuita Yesu. Maria alikuwa akiombaomba Yesu. Maria alikuwa akimtafuta Yesu kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo jambo lile ambalo linatakiwa katika binadamu, jambo moja ni kumtafuta Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kuweza kwenda kwa Yesu, mulilie, umulilie, kwa maana tumechoshwa na dhambi nyingi. Hiyo ndio kazi mingi imetusumbua. Ibilisi ametuletea magonjwa, Ibilisi ametuletea mambo mengi maovu yametusumbua. Hatulali, hatufanyi, hatuna nafasi. Kila mara ni kuamuka, hata usiku unaenda unatafuta, ulali, hata ndoto hakuna, kwa maana wewe shughuli ni mingi, watoto shuleni, pato, mambo ni mingi yamekusumbua, yamekukaba kutoka pande hii, yamekukaba pia kutoka pande hiyo nyingine, yamekukaba kutoka pande hiyo, yamekukaba hata kutoka nyuma. Ukiangalia mbele, ukiangalia nyuma, hauoni, hauoni, hauoni ukaona kama kuna kitu unaweza kuona mbele pale. Unajishughulisha na maisha yako, unajishughulisha na mambo yako, hakuna nafasi ya Yesu Kristo, hakuna njia hata siku moja unaweza kukaa ukaweza ukamwomba Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye atakuwezesha kupumzika kutoka hayo mambo ambayo unapitia magumu ya Ibilisi. Utakapofanya hivyo, kama Martha alichagua, Mariamu alichagua kitu kimoja, na hiyo ni kukaa katika miguu ya Yesu Kristo. Anakaa pale, hakuna mahali anaenda, kwa maana anajua yote anayotaka yanatoka kwa nani? Kwa huyu. Huyu ndiye atatupa mambo yote. Kama ni kuokolewa ni kwake, kama ni kupata raha ni kwake, kama ni kupata uzima ulio sawa sawa ni kwake, kama ni kupata amani ni kwake, kama ni kuwa mtu ambaye anaheshimika katika kijiji ni kwa nani? Ni kwa Yesu. Ndiposa akakaa pale na Yesu alimhakikishia Martha, akamwambia, ingawa wewe unasumbuka na mambo mengi ya kidunia hii, kuna kitu kimoja kinahitajika kikubwa sana, na kitu hicho ni kutafuta kwanza ufalme wake.